Siku ya leo mnamo majira ya saa 10 jioni tutaweza kushuhudia mchezo wa hatua ya makundi ya klabu bingwa ambao utawakutanisha klabu ya Simba ambao watakuwa wanacheza na klabu ya ASEC Mimosas kutoka nchini Ivory Coast. Ikumbukwe klabu ya ASEC Mimosas na Simba wapo kundi moja na ni kitu ambacho kimejirudia kwa sababu misimu ya hivi nyuma karibuni waliweza kupangwa pia kwenye kundi moja, ambao tunakumbuka kwenye mechi ya mwisho ambayo Simba walicheza kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa dhidi ya ASEC Mimosas, Simba waliweza kushinda kwa goli 3-1, na miongoni mwa magoli ambayo yaliweza kufungwa yalikuwepo kikosi ambacho akina Aziz Ki walikuwemo pamoja na akina Yao Yao na akina Pacome. Kundi ambalo Simba wapo pamoja na klabu ya Wydad Casablanca. Wydad sio wageni sana kwa klabu ya Simba kwa sababu waliweza kukutana kwenye hatua ya robo finali kwenye klabu bingwa iliyopita, na klabu ya Simba iliweza kutolewa kwa mikwaju ya penalti, na mechi hiyo Aishi Manula hakuweza kuwepo, alikuwepo kipa wao Ali Salim ambaye ndio alikuwa na daka. Timu nyingine ambayo wapo nayo klabu ya Simba ni Galaxy, ni wa Botswana. Simba wanawakumbuka vizuri, washawahi kuwatoa kwenye hatua za awali za kufuzu hatua ya makundi ya klabu bingwa. Kwa hiyo ni mechi, ni kundi ambalo klabu ya Simba pia wanatakiwa kujipanga kwa sababu asilimia kubwa ya timu walizopangiwa nazo ni timu ambazo wameshawahi kukutana nazo. Sasa tukirudi kwenye upande wa mechi ya leo kwamba kwa sasa hivi ASEC Mimosas kuna wachezaji ambao wameweza kuondoka, lakini ikumbukwe ASEC ni timu ambayo inazalisha vipaji sana. Na tukiangalia kwa takriban misimu hii ni timu kwamba kila msimu inauza wachezaji, lakini ina uhakika wa kufika hatua ya robo finali kwenye mashindano ya klabu bingwa au kombe la shirikisho. Kwa ni kwa namna gani klabu ya Simba hawatakiwi kubweteka na waangalie pia mapungufu yao ambao wanayo, kwa sababu tukikumbuka hivi karibuni mechi ngumu ambazo wamecheza klabu ya Simba waliweza kupoteza dhidi ya watani wao kwa goli 5-1, na waliweza kupoteza kwa goli 5-1 dhidi ya wapinzani wao klabu ya Yanga. Lakini sio matokeo ambayo tunaweza tukasema tukaihukumu klabu ya Simba kuelekea mechi ya leo, kwa sababu mechi ya kombe la ligi kuu ni tofauti kabisa na michuano ya kimataifa. Inawezekana ukafungwa na mpinzani wako hata goli 10, lakini inapokuja swala la kombe la kimataifa timu inakuwa tofauti. Na Simba kwa miaka ya hivi karibuni wamekuwa wakifanya vizuri sana kwenye mashindano ya kimataifa. Sasa wanapokuwa kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, Simba inakuwa inabadilika kabisa. Na ndio maana mara nyingi wanatumia kauli mbiu yao kwamba kwa Mkapa hatoki, kwamba huwa wanakuwa na spirit. Kikubwa ambacho mara nyingi huwa wanajivunia ni uwepo wa mashabiki wao wa klabu ya Simba. Mara nyingi huwa wanajaza sana uwanja. Kwa hiyo huwa inawapa nguvu sana wachezaji wao kuweza kuipambania klabu. Na pia kuweza kupoteza kwa watani wao siku ya jana kwa goli 3-0, kunaweza kukaongeza morali kwenye timu yao na wachezaji kuweza kutambua kwamba tunajua siku ya jana wachezaji upinzani wamepoteza, kwa hiyo leo lazima tupambane kuhakikisha washabiki wetu wanapata furaha, kwa sababu endapo klabu ya Simba wataweza kupoteza huu mchezo, kwamba itakuwa ni hali tete pia kwa wachezaji. Asilimia kubwa inaweza panga liweza likapita kwa wachezaji wengi kuelekea dirisha dogo hili ambalo linakuja kwa hivi karibuni. Wachezaji ambao wanaenda kukosekana kwenye mchezo wa leo kwenye klabu ya Simba, kwa mujibu wa kocha Kadena ambaye ni kocha wa muda kabla ya kocha Abdulhak kuweza kutambulisha siku ya jana, aliweza kuzungumza kwamba mchezaji Aishi Salum Manula hataweza kuwepo kwenye mchezo huu kutokana na matatizo ya majeraha ambayo Aishi Manula bado hajawa fit. Na Clatous Chota Chama, ikumbukwe Chama aliweza kuwa nchini Zambia kwenye mashindano ya kufuzu kombe la dunia kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo naye kimemkuta kama kilichomkuta Djigui Diarra. Kwa hiyo naye kwa mujibu wa Kadena, Chama hawezi kuwepo kwenye mechi ya leo. Kwa hiyo inawezekana kukawa na pengo fulani kwa kiasi kubwa kwa klabu ya Simba kutokana na kukosekana kwa Chama, kwa sababu Chama mara nyingi huwa ni mchezaji inapokuja mashindano ya kimataifa huwa ni mchezaji mbunifu sana. Sasa kukosekana kwa klabu ya Simba sijajua kwa kocha Kadena ataweza kumtumia mchezaji gani, lakini kwa asilimia kubwa inawezekana Moses Phiri siku ya leo akaweza kulisi nafasi ya Chama. Ikumbukwe ni mechi ya Namungo, Moses Phiri aliweza kutumika kama kiungo mshambuliaji na kuna impact ambayo alionyesha hadi kaweza kusababisha kuzalisha goli ambalo klabu ya Simba waliweza kuchomoa ambapo walikuwa wamefungwa na klabu ya Namungo. Kwa kikubwa tu mfuatiliaji wa Kabwema TV ni kuendelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu za Instagram, TikTok, Twitter, Facebook, na usisahau kusubscribe, kulike na kuweka notification on kwa ajili kuwa wa kwanza kupata taarifa ambazo zinahusiana na michezo na taarifa nyinginezo.